E bwana, wengi tunafahamu kwa sasa ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali ni ngoma ya Attitude ya kwake Harmonize Hamonenga kutoka Konde Music Worldwide, na ni ngoma ambayo kwa sasa hivi inamweka kifua mbele Harmonize kokote pale ambako anapotembea, na takwimu ambazo zimeweza kufanywa na wanazengo kuanzia sasa kwamba pengine Harmonize akawa ndio msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi, lakini right now Harmonize mwenyewe ameendelea kujigamba kwa kusema kwamba yeye ndo msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri. Bwana, wengi tunafahamu hapa Tanzania kuna wasanii wengi wakubwa na wameshawahi kuachia ngoma na zikatikisa dunia. Wengi tunafahamu kwamba kuna msanii Diamond Platnumz kutoka WCB, WC Nenga, lakini pia kuna Rayvanny kutoka katika lebo yake kubwa kabisa inayofahamika kwa jina la Next Level Music, ambayo nao pia ni lebo ambayo ni mpya, lakini pengine baadaye ikaja ikafanya makubwa zaidi. Lakini pia kuna wasanii wengine wengi wakubwa kama Jux, Alikiba na wengine wengi sana wakubwa ambao tunawafahamu. Tukisema tuwataje tunaweza tusiwamalize wote, maana Tanzania tumejaliwa vipaji, wengi tumejaliwa uwezo wa kuimba na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Bwana, kama tuna kumbukumbu vizuri, mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma yake inayofahamika kwa jina la Wa, na ile ilikuwa ni ngoma ya kuweza kufunga mwaka wa 2020, na ni ngoma ambayo imefanya vizuri, na mpaka sasa hivi ukiingia katika YouTube unaona kabisa ni ngoma ambayo inaangaliwa kwa kasi kubwa sana na bado inaendelea kufuatiwa, na mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo haichuji. Bwana Harmonize Hamonenga ameamua kufanya mapinduzi naye kuamua kuipindua ngoma ile ambayo inafanya vizuri. Ni kawaida kwa wasanii kuweka rekodi alafu rekodi zikaja zikavunjwa na watu wengine, lakini kwa miaka miwili iliyopita tuliona kwamba Diamond Platnumz akiweka rekodi baadaye kuja kuivunja mwenyewe rekodi yake. Ukiachana na miaka ambayo imepita nyuma kidogo, Diamond akiweka rekodi uwaga tunaona kwamba Alikiba naye anakuja kuivunja rekodi hiyo, lakini right now imekuwa tofauti kidogo na wale wasimu wale ambao tulikuwa tunawafahamu. Bwana, kuna wasanii wengine wakubwa. Ukimzungumzia Rayvanny alishawahi kuachia ngoma inayofahamika kwa jina la Tetema aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Huyu ni CEO wa Next Level Music Rayvanny, lakini pia CEO wa WCB WC Nenga Diamond, ambako waliweza kuandaa ngoma yao inayofahamika kwa jina la Tetema, na ni ngoma ambayo imefanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Ukiingia katika akaunti ya YouTube unaweza ukaona jinsi gani ngoma ile inakimbiza na inafanya vizuri sana. Right now Harmonize tena ameamua kuja tena kivingine na ngoma yake ya Attitude, ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kukimbiza mitandao digital platform mbalimbali, na watu wengi wanaendelea kuzifuatilia ngoma hiyo. Attitude ni ngoma ambayo ukizungumzia ni ngoma ya kucheza, ya ngoma ambayo imeshirikisha manguli ya msanii kama Awilo Longomba. Ni msanii mkubwa sana na alishawahi kufanya ngoma kibao hapo awali. Awilo Longomba amefanya ngoma nyingi kubwa sana na ambazo zimeweza kufanya vizuri, na kipindi hicho tukienda klabu huwa tulikuwa tunacheza sana ngoma za Awilo Longomba na zilikuwa zinafanya vizuri sana kwa miaka ile. Lakini pia kuna msanii kutoka hapa hapa nchini Tanzania Chibaba ni ambaye anafanya vizuri. Binafsi huwa namkubali sana Chibaba. Ukiangalia katika ngoma zake ambazo alishawahi kuzifanya kama ile Mpenzi Bubu, ngoma fulani hivi ilikuwa inachezeka, ngoma fulani yenye maudhui fulani hivi ya kudansi, ngoma fulani ambayo ukiangalia ilikuwa na ubunifu wa hali ya juu, yule bubu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kulikuwa kuna ngoma nyingine inayofahamika kwa jina la Chombeza ya kwake Chibaba pia. Ukiangalia ngoma hizi mbili kubwa ambazo zilifanya vizuri kwa miaka iliyopita, unaweza ukaona kwamba Chibaba ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza, I mean pia na kuweza kuandika mashairi matamu. Ukiangalia katika Attitude ni ngoma ambayo Chibaba ameandika mashairi mafupi tu lakini yenye maana na mashairi ambayo katika ngoma ile yamebeba maudhui makubwa sana ya ile ngoma. Bwana, baada ya ngoma ile kuachiwa Attitude, na kama nilivyoielezea ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana na pengine ikawa ndio ngoma itakayokuja kuvunja rekodi ya ngoma zote kwa sasa hivi ambazo zimeachiwa hapo awali, nikizungumzia Wa ya kwake Diamond.
Platnumz, Tetema ya kwake Rayvanny na ngoma zingine kama vile ya kwake Alikiba, Dodo na vitu vingine, ngoma kibao, Infidele na ngoma nyingine nyingi. Right now Attitude ni ngoma ambayo imekuja kushika nafasi na mpaka sasa hivi inasikilizwa kwa sasa. Bwana Harmonize anatembea kifua mbele na kujigamba kwamba kwa sasa hivi ndio msanii ambaye anafanya vizuri Bongo Tanzania, na right now ameamua kwenda kuandaa albamu yake inayofahamika kwa jina la School, na hivi punde anaweza akaiachia albamu hiyo. Harmonize ameendelea kujigamba na kutembea kifua mbele kwa kusema kabisa kwamba yeye ndo msanii ambaye anatetemesha Tanzania, Bongo Tanzania kwa sasa. Lakini ukiangalia sio swala la kupingwa, pengine kwa mwezi huu Harmonize akawa amefaulu kuweza kushika nambari moja, kuweza kutikisa mitandao mbalimbali, lakini pia si kutikisa tu mitandao, kuweza kuiburudisha Tanzania na nje ya Tanzania kwa ngoma zake ambazo amewahi kuziimba tokea ametoka WCB. Wengi tunafahamu ngoma ambayo amemshirikisha mwanadada Angela, lakini pia kuna ngoma I mean All Night kama sikosei, kumradhi, ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kuna ngoma ambayo ilishawahi kushirikishwa pia na Angela, ngoma inayofahamika kwa jina la Kama, ngoma ambayo ina kideo tamu sana, ukiangalia unaweza ukaona kwamba Harmonize ameweza kufanya mambo makubwa sana kwa mwaka huu tokea ulivyoanza 2021. Bwana 2021 Harmonize ameweza kusaini msanii wa kike ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri, lakini 2021 hii tumeona kwamba Diamond Platnumz hajaweza kufanya maajabu yoyote. 2021 hii Harmonize ameweza kufanikiwa kuachia ngoma kali nyingi, lakini Diamond Platnumz kwa 2021 hii hakuweza kuachia ngoma yoyote mpaka sasa, isipokuwa ameweza kukaa kimya. Tujaweza kuona ukimya wake unamaanisha nini, lakini kwa nambari moja kwa mwezi huu Harmonize ameweza kushika nafasi kubwa sana ya kuweza kumfanya kuwa msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Ameweza kushika nambari moja, na kwa namna hiyo ameweza kujigamba na kusema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kuachia ngoma ikaifunika ngoma ya Attitude. Lakini pia kama una kumbukumbu vizuri, Diamond Platnumz naye alishawahi kuachia ngoma inayofahamika kwa jina la Hallelujah, na ngoma hile iliweza kuleta mtafaruku mkubwa sana, lakini mwisho naye akaja akatoa kauli kwamba hakuna msanii hapa nchini Tanzania ambaye anakuja kuweza kuachia ngoma kali kama ile Hallelujah. Lakini baadaye akaja akaivunja rekodi hile yeye mwenyewe baada ya kuachia ngoma ya Wa ambayo imefanya vizuri mpaka sasa hivi inakimbiza vizuri, ambayo mpaka sasa hivi ina takribani inamaliza sasa miezi, ngoma ile inaendelea kufanya vizuri. Lakini right now Harmonize ameachia Attitude na inaendelea kufanya vizuri, pengine ikaja ikavunja miko ya kwake Diamond Platnumz, na tumezoea kwamba rekodi akiandika Diamond huwa Alikiba ndo anakuja kuivunja. This time tunaona kwamba Tanzania yetu inakuwa kiukubwa sana katika tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava, na tunaomba Mungu aweze kuisimamia Tanzania yetu, tasnia yetu ya Bongo Flava iendelee kufanya vizuri, maana wasanii wetu watakapofanya vizuri wanaitangaza Tanzania pamoja na vilivyopo ndani ya Tanzania. Bwana, kitu ambacho kimeweza kufanya vizuri basi ni kukipa pongezi. Right now tumpongeze Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa sapoti, kwa sapoti na ushirikiano mzuri. Baadhi ya wasanii wa ndani pamoja na wa nje wameendelea kuandaa kitu kizuri. Right now tumeweza kupata kitu cha Attitude ambako ukisikiliza unaona kwamba ni namna gani Harmonize ameweza kufanya vizuri na kuonyesha kwamba yeye ni msanii mzuri na ni msanii ambaye anaweza kufaa kuandaa kitu na kikawa the best ama kikawa bora zaidi.